Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me HAS BILLION, HAS BILLION. Unaambiwa SAMATHA ni SAMATHA na hawezi akawa Chibu Dangote, yani Diamond Platnumz hawezi hata siku moja kumfananisha na King Kiba. Huu ni mwaka wangu. Never, never, never. With me HAS BILLION, HAS BILLION. Na hizi ndo sababu ambazo zinamfanya SAMATHA asifananishwe hata kidogo na ALIKIBA kamwe, yani tupilia mbali Diamond Platnumz kwenye ulimwengu wa maisha ambayo anayo, wataendelea kumsikia tu. Sema kama ndo kwanza kabisa umetutembelea ndani ya HBTV ili uweze kuisikia hii kwa undani zaidi, ana kirahisi na kurahisishia mimi, unabonyeza tu neno ambalo limeandikwa subscribe. Ukishafanya hivyo, kitakuja alama ya kikengele, just once click it, kibonyeze hapo, utakuwa na uhakika kunikuta HB HAS BILLION ndani nikiwa nimejaa kwa ajili ya kupa hii habari kwa undani zaidi, ukiwa nami hivyo HASBILLION Hasbilion.
Yo, watu wangu wa Embu, Kenya, mimi naitwa Diamond Platnumz, Chibu D, Chibu De, na niwaambie tu mkesha wa Christmas tarehe 24 mwezi wa 12 nitakuwepo pale Moi Stadium.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. Huu ni mwaka wangu, Has Billion.
So tell everybody, kaunti zote zilizokuwa karibu na Embu, tunakutana wote pale Mei, tunakutana pale Moi Stadium tarehe 24 ya mwezi wa 12, kesha Christmas.
Huu ni mwaka wangu,
It's all about Platinum Diamond, Chibu D, Chibu De, and we're gonna all have good time. You already know what the fuck it is. Danger.
huu ni mwaka wangu. Unaambiwa Mbwana SAMATHA ndo mtu pekee kutokea nchini Tanzania ambaye ni maarufu kuliko mtu mwingine yeyote yule nje ya mipaka ya Tanzania.
Ni mwaka wangu.
Kama nabisha,
With me has billion.
fanya kama unajikuna fulani hivi.
Billion.
Fanya kama unajikuna fulani hivi. Halafu njoo hapa tukutane kwenye comment section. Nicheki ni nini ambacho nakisema. Hivyo, bwana, the whole story iko namna hii hapa.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu.
Tukisema tunatumia vigezo vya Instagram,
With me has billion. Has billion.
kwa kifupi Chibu Dangote almaarufu kama Diamond Platnumz ataonekana ndo mshindi pekee kwa sababu mpaka sasa hivi ana jamii ya watu ambao ni zaidi ya milioni 5 ambao wanatumia muda wao mwingi zaidi kumfuatilia kwenye mitandao ya kijamii kila inapoitwa leo.
Huu ni mwaka wangu.
Diamond Platnumz ndo msanii pekee ambaye ana followers wengi zaidi kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, lakini pia hata kwenye mitandao mingine zaidi ukiachana na huu wa Instagram.
With me has billion. Billion.
Na kama tungesema tunaongelea kuhusiana na swala la Instagram kwa ALIKIBA, basi huenda Mbwana SAMATHA singeona ndani hata kidogo, kwa sababu ALIKIBA ni moja kati ya watu ambao ana watu zaidi ya milioni 3.3, yani zaidi ya milioni 3,300,000 na ushe, ambao ndo wafuatiliaji wakubwa zaidi wa kurasa wake mama zaidi ule wa Instagram.
Huu ni mwaka wangu.
Kwa kutumia hao wawili tu unaweza kuona kuwa automatically King Kiba mweleka mmoja hivyo mkali yuko chini kwa Nasibu Abduli zaidi ya watu milioni 2,500,000. Yani piga ua kumkuta ni ngumu sana, labda miaka mingi inayokuja mbeleni kule inawezekana, au sio? Tunazungumzia Instagram, usishishe mapovu. Lakini pia kama haitoshi, tukisema tunazungumza kwenye upande wa Mbwana SAMATHA, naye the same, the same, the same, the same, the same, iko namna hiyo hiyo.
Ni mwaka wangu.
Kwa mfano nikisema labda nikuoneshe ukurasa mama zaidi ule wa Mbwana SAMATHA ambao amekuwa akiutumia kwenye upande wa Instagram, ambao ndio upande mama zaidi naweza nikasema hivyo, ambao ni social media platform ambayo amekuwa akiitumia. Kwa upande wa Mbwana Samatta iko tofauti zaidi na wale wengine, yani hata kufikisha milioni 1 imekuwa ni shida sana, lakini uhalisia ni kwamba hii yote imejitokeza kwa kuwa Mbwana Samatta hajaingia muda mrefu kwenye ulimwengu wa social media platforms, na hatukiangalia vitu ambavyo huwa vinapostiwa kwenye mitandao ya kijamii sio vya Mbwana Samatta.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Yani watu wanaposti vitu vingi vya Mbwana Samatta, lakini Mbwana Samatta kwenye ukurasa Mama Zaidi Official huwa haposti.
Has billion.
Kama unavyojionea kwenye ukurasa wake Mama Zaidi huwa Instagram, Mbwana Samatta amejaliwa kuwa na followers tu wapatao 786,000, kiasi kwamba tukisema tunachukua tu milioni 1 ya Diamond tumpe Mbwana Samatta, hafikii bado hata nusu ama robo ya idadi ambayo Chibu Dangote anayo kwenye ukurasa Mama Zaidi ule wa Instagram. Kwa hiyo tukisema tunatumia hivi vigezo bwana, kama ambavyo vimeweza kuelezwa mapema leo kwamba Mbwana Samatta ndo baba yao, basi ujue hapa kila kigezo kina feri mazima, kila kitu kinaondoka. Yani itaonekana ni X moja kubwa hivi kama kula mayai fulani hivi kwenye mitihani ya hesabu kule darasa la pili, la tatu, la nne mpaka la saba, kwa watu ambao tulikuwa na vichwa kama vya kwangu. HAS_BILLION.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Has billion.
Turudi sasa kwenye uhalisia wa kwa nini wanasema Mbwana Samatta ndo baba yao, yani ndo baba ya Diamond, ndo baba ya King Kiba. Cha kwanza kabisa ni kwamba
Huu ni mwaka wangu.
moja ya burudani kubwa zaidi kuliko zote kwa sasa hivi duniani, Yankila alisema kwamba ni ngono, Tupa kule.
With me has billion. Has billion.
Ya kwanza kwa upande ambao mimi naongelea sasa hivi, usije ukapeleka kule. Ya kwanza kabisa ambao unaiongelea sasa hivi ni mpira, umeshika nafasi ya kwanza kabisa duniani kwa sasa hivi, na hicho ndo kigezo pekee ambacho pia kinamfanya Mbwana Samatta kuweza kushika nafasi ya kwanza kama mchezaji ambaye anafuatiliwa zaidi duniani kote. Yaani ukienda Uingereza, Mbwana Samatta anafahamika. Ukienda Marekani, Mbwana Samatta anafahamika, huulizi yani. Ukienda Russia, Mbwana Samatta anafahamika. Ukienda China, Mbwana Samatta anafahamika. Lakini ukija kwenye cha pili kinachofuata tunakiita mziki. Yani ndo burudani ambazo zinafuatana. So mziki ni kwamba kwenye upande wa mziki ni kweli Diamond Platnumz huenda akamburuza Mbwana Samatta, na Alikiba pia huenda akamburuza Mbwana Samatta.
Huu ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu.
With me HAS_BILLION. HAS_BILLION.
Has billion.
Kwa kifupi ni kwamba kwenye ulimwengu huu hana chake, lakini tunasema ile genre ambao watu wameizungumzia, kizungu hicho kwa ujumla, ambacho kimeweza kuzungumziwa ni kwamba Mbwana Samatta anapewa credit za kuwa mtu pekee ambaye anafahamika zaidi duniani kote, kwa sababu anachokifanya kinafahamika zaidi duniani kote, na isitoshe ndo striker pekee wa gang, wale ambao wanafuatiliaga mpira, dada zangu, warembo zangu hao, pamoja na brother zangu, amini kaka zangu ambao pia mnafuatilia mpira, ndo mtu pekee ambaye anavuma zaidi kwa sasa hivi kutoka kwenye nchi ambayo yupo, japo walikuwa kimbagua sana.
With me has billion.
Nasikia kuna time ambayo hata wakati wa kwenda kunywa chai watu wanakuwa wanakaa peke yake, yani hata kikombe ambacho amekitumia inakuwa ngumu wengine ukitumia, lakini for this time imeanza kutoka, imeanza kupotea kabisa tokea kipindi ambacho ameanza kushangiliwa na timu zake, na tokea kipindi ambacho ameanza kuonekana kuwa mtu wa muhimu zaidi kule nchini, ambapo sasa hivi amepelekwa kwa ajili ya kuendesha masuala ya mpira kama sehemu ya watu ambao wanafanya vizuri zaidi.
Has billion.
Bwana, kwa kifupi iko namna hii hapa.
Kengere once at one time, unakibonyeza tu. Ukishafanya hivyo, HBS Video nitaungana na wewe very soon kwa ajili ya hii habari na kwa undani zaidi, ukiwa nami HAS_BILLION.
Has_BILLION.
Huu ni mwaka wangu.
Starts the group stage with a goal.
With me HAS_BILLION. HAS_BILLION.
HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.